Bosi, naomba niende kanisani.
We tangu lini najua Mungu eh? Hakuna kwenda kanisani na wewe kataka humu humu ndani, hakuna kwenda kokote.
Kweli we shetani, tena shetani mwenye kaswende. Hivi kweli unanikatazaje kwenda kanisani kumtumikia Mungu nikaenda kutumikia we mbuzi we? Una akili kweli?
We ongea yote lakini mimi ndo mesema eh? Kama taka omba Mungu, omba Mungu humu ndani itakusikia tu. We nenda nje huko eh? Kafungulie ng'ombe, kafungulie njiwa, kakate majani, kafyeke majani ya nje yote yaishe. Humu ndani nyumba yangu na nuka nuka harufu mbaya mbaya kama wewe na jamba eh? Kwanza hii harufu humu ndani ya shida shida ya nani kama soya kwako eh?
Eti ni jambe. Tumeamka tangu asubuhi tunaangaliana hapa tunapigana miayo kwa kitu gani kilichopo tumboni? Ni jambe ninye moyo. Hebu niruhusu mimi niende zangu kanisani nikamshukuru Mungu. Utapigwa na kitu kizito. Wewe ni nani unapingana na Mungu mimi kwenda kusali? Utafilisika wewe paka ndevu zitanyooka.
Afu sikilize mimi eh, siwezi bishana na mbuzi nayofuga hapa eh. Sasa nisikilize kwa makini eh. Nenda pale baa kalete zigo yangu eh. Nimeshaongea na yule mhudumu pale eh. Sawa, kalete zigo yangu nije nimwagilie moyo.
Yaani umenikataza kwenda kanisani, unanituma nikanunue bia nikuletee. Maki hapo kwanza nicheke. Ngoja leo nitakapokufanyia hivi mke wako ajui ukilewa unakuwaje. Leo mbona utavua nguo? Haya bosi, naenda na kurudi chapu.
Ebu nenda bana.
Hey, jamani, mrembo mrembo, udugu wangu, mambo
Poa, vipi?
Yani safi, yani nimekuona tu mara moja moyo ukafanya pa, moyo ukachanga, mishipa ya damu ikachanganyikana na mapenzi na moyo, yani vikawa vimeingiliana kati. Kwanza unaonaje tukapendana tukaenda kumwagilizia bustani ya Eden mimi na wewe? Unajua kama bustani ya Eden haina watu.
We Yombo, tangu lini ukanisahau mimi eh? Mimi sizueni ex wako, we kweli una akili mbovu.
Ajejejejeje, ndo maana wakati na kutongoza mwili ulikufa ganzi. Wewe kwanza, wewe kibwengo, nani amekwambia upendeze ulivyoachana na mimi? Mbona unaniandikia dhambi zisizonihusu? Kwa hiyo mimi nilikuwa sikutunzi.
Kibwengo mwenyewe kwa taarifa yako eh. Nimezunguka sana usa mashariki paka kusa, nikakutana na wazushi waloniumiza, Mola kanitunuku babushi, mwanafunzi bin Nux, penzi kaongeza kifurushi. Aha, atoniumiza. Haha.
Kwa hiyo unajishaua.
Nisijishaue kwa nini wakati ndo kashakuwa wangu. Mzazi maliza Yasini, mie kupendwa ndo jadi yangu. Akisikia joto namuogesha, namlaza mapajani, nampepea vizuri. Usabaki hivyo hivyo kisonoko mwana ukoko.
Make hapo kwanza ncheke. Hebu nisikilize kwa makini wewe mwana kujisaidia mocho alimchambia balafu kichwa kama Saidi Mila ya Fuso. Yaani kabisa umekaa beti anya kanya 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 nyanya wakati nyanga nyanya nyanya. Ujue bado nimepewa mamlaka ya ukanyaga nge na nyoka kama nyie. Nitakulamba kofi macho ageuke.
Ukanyage tukanyagane au nikuitie mwizi? Jamani mwi, utaondoka au utaendelea kusimamisha kongolo zako?
Kwa huu muonekano hapa sokoni akiniitia mwizi, si nimelala yo. Yombo tuliza mdomo aondoke. Haya mama, nenda, ila kumbuka milima ikutani, binadamu hukutana. Endelea kuzoea kupita barabarani, usije ukajichanganya ukapita vichochoroni. Jua tu Yombo ameniahidi. Haki ya Mungu we mbwa, nisipokubaka na ukodishia watu, muhimu ni kuumize tu. We muhudumu ulofana baba yako, ujambo?
We mshenzi, sikujui nijui, samahani.